Naam, nikukaribisha tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet na asante kwa kuendelea kubaki nasi, na nilikudokeza mapema tutaangazia masuala ya kimazingira, na ni mwezi zaidi ya mmoja sasa tangu Baraza la Usimamizi wa Mazingira Taifa NEMC kutangaza au kutoa agizo la wataalamu na makampuni ya ushauri wa kimazingira nchini kuhakikisha kwamba wanalipa ada zao kwa wakati, ada zao za mwaka, ili baraza hilo liweze kutoa huduma stahiki na kusimamia mazingira kwa ufasaha zaidi. Pamoja na haya na mengine mengi ambayo tutazungumzia kuhusu mazingira, hapa studio tunaye Carlos Mbutu, huyu ni afisa mwandamizi mkuu wa mazingira kutoka Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Wakati fulani tunaposema Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC, katika jicho la kawaida mtu anaweza akachanganya na taasisi nyingine ambazo pia zinahusika na mazingira. Sasa si vibaya tuifahamu NEMC kwa maana ya nafasi yake na mipaka yake katika usimamizi wa mazingira.
Okay, nashukuru. Baraza la Mazingira ambalo kwa kifupi cha Kiingereza wanaita NEMC liliundwa mwaka 1983 kwa sheria ya Bunge, ilikuwa namba 19, lakini baadaye likaja likahuishwa kwa kuongezewa majukumu kwa kubadilisha sheria, kwa kuunda sheria ya mazingira mwaka 2004 ambayo ilianza kazi mwaka 2005. Na katika majukumu yake ambayo yamo mle kwa kiasi kikubwa yanaweza kufika kama 8 hivi, ni swala la kusimamia masuala ya mazingira kitaifa. Wao wanaratibu na kusimamia kwa kutumia sheria masuala ya mazingira kitaifa. Ni kwa usimamizi wa mazingira kwa ujumla unafanywa na Watanzania wote, lakini taasisi ambayo hii tunaita ya NEMC wao wanaratibu ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda yanavyotakiwa. Ndio.
Okay, kwa hivyo chochote kinachohusu mazingira NEMC inahusika. Hata tukizungumzia swala la ukataji wa miti na uchomaji wa mkaa ambako tunafahamu TFS wanahusika, NEMC imehusika pia.
Ni taasisi inayoratibu. Kuna mambo mengine, kwa mfano taasisi inaweza ikawa inafanya ikawa inaenda kinyume na utendaji wake wa kazi. Kama yatakuwa yanahusisha mazingira, then Baraza la Mazingira linahusika. Kwa mfano, kuna kipindi DAWASCO walikuwa wanashindwa kudhibiti mfumo wa maji taka yakawa yanatiririka ovyo kwenye makazi ya watu. Ni taasisi ya serikali, lakini kwa sababu ilikuwa inahusu mazingira, then Baraza la Mazingira waliingilia wakaipiga faini DAWASCO na kuhakikisha kile kitu wanakiondoa. Lakini swala la kudhibiti maji taka ni swala la DAWASCO kiutendaji. Naam.
Kwa ninyi ni watetezi wa mazingira pale ambapo yanaathirika.
Naam.
Naam, nikushukuru sana. Ni mwezi mmoja sasa na siku kadhaa tangu agizo la NEMC kuhusiana na wataalamu na makampuni ya ushauri wa kimazingira kulipa ada zao za mwaka.
Ndio.
Kabla hatujajua wamejitokeza kiasi gani katika kipindi hiki, hebu tufahamu hao wataalamu na makampuni ya ushauri wa mazingira tunataka kumaanisha kina nani?
Kwa sheria tulionayo ya mazingira hii ilitoa maelekezo kwamba baraza liwe linasajili wataalamu ambao hao unaosema. Sasa tunapomsajili mtaalamu ni ile mtu ambaye tunataka aje afanye kazi za mazingira baada ya sisi kumtambua. Na tumekuwa tunawasajili watu wenye elimu mbalimbali kwa sababu mazingira ni swala mtambuka, na tumewaweka katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza tunasajili mtu mmoja mmoja mwenye utaalamu ili aje afanye kazi za mazingira. Na kazi ambazo tumekuwa tunazilenga kwa kiasi kikubwa ni kuja kuandika maandiko ya mradi ya tathmini ya athari kwa mazingira ambayo kwa Kiingereza wanaita Environmental Impact Assessment. Pale unapoanzisha mradi labda wa kiwanda, wa barabara, wa uchimbaji wa mafuta, au gesi, kwamba unatakiwa uwe na andiko la mradi linaloelezea utakavyotilia maanani masuala ya mazingira. Kwa hiyo tunamtafuta huyu mtu ambaye tunamsajili ili aweze kufanya hizo kazi. Lakini pia tunasajili taasisi kwa maana ya yani taasisi kwa maana institution ambazo zinaweza kuwa zinafanya kazi ya kuratibu, lakini mle ndani lazima awepo mtaalamu mmoja ambaye tumemsajili kama mtaalamu. Na hizi taasisi ziko nyingi mpaka sasa, nadhani tunaweza kuwa kwa ujumla wanaweza kufika kama 800 na kitu hivi. Na unavyoulizia tulivyotangaza kwamba wanatakiwa kulipa, wanajitokeza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwa muda tuliotoa na kwa mamlaka ya kisheria yaliyopo, Kama hawatatimiza hilo watafutiwa. Kwa hiyo wanajitokeza kwa kiasi kikubwa.
Mm-hmm.
Naam.
Na unadhani ni okay, sawa sawa.
Japokuwa bado naendelea kuwashawishi waendelee kujitokeza kabla muda hujafika.
Mm-hmm.
Naam.
Na unadhani ni kwa nini kumekuwa na huko kusitasita kwa ulipaji wa ada zao, na wanaojua utaratibu bila shaka mpaka wamepata leseni wanajua, sio?
Naam. Pengine kunaweza kuwa kuna sababu nyingi, lakini wengine pengine hawajapata kazi za kufanya, walikuwa wamesajili tu kwamba wakipata kazi wasiendeleze, lakini sasa hawajapata hizo kazi. Kwa hiyo wakati mwingine walikuwa wanachelewa kulipa wakisubiria wapate kazi. Sasa kwa tangazo hili maana yake watatakiwa kutafuta namna ya kulipa, alafu waendelee na shughuli zao wanazoendelea kama kawaida.
Mm-hmm.
Naam.
Na kimsingi labda kwa maneno machache, kazi zao hasa huwa ni nini?
Ni kuandika maandiko ya mradi yanayohusisha masuala ya mazingira ambayo huwa yanawasilishwa baraza na kupewa kibali sio kibali samahani. Yanawasilishwa baraza, alafu baraza linafanyia tathmini yale maandiko yalivyoandikwa, alafu yanapendekezwa kwa waziri mwenye dhamana ya mazingira ili kusudi atoe cheti cha mazingira.
Aha.
Naam.
Yani sasa kama naelewa, mimi nataka kuanzisha kiwanda katika eneo fulani na ni lazima ni mwajiri, nimpe tenda huyo kampuni au mtaalamu kwa ajili ya kufanya environmental assessment, impact assessment.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo
Ni lazima umtumie yeye, kwa sababu usipomtumia andiko lako halitapokelewa kwenye ofisi za mazingira, kwa sababu kwa sheria tulionayo, ili andiko lako lipokelewe lazima liandikwe na mtaalamu ambaye amethibitishwa na baraza. Kwa hiyo ukileta andiko ambalo halijaandikwa na mtaalamu anayetambuliwa halitapokelewa. Naam.
Sasa ni nini kinatokea katika kipindi ambacho tumekuwa tukishuhudia malalamiko ya miradi tofauti tofauti ambayo inakuwepo katika jamii zetu? Kuna kiwanda, kuna aina yoyote tu ya project au mradi, wananchi walio katika maeneo yale wanalalamika. Ni kwamba hawa wataalamu na makampuni ya ushauri hayakufanya kazi yao au ni nini huwa kinatokea? Naona msimamizi wa matangazo amekuwa akipitisha picha zinazoonyesha maji kutiririka. Najaribu kupiga picha tu kwamba maji fulani yanayotoka katika kiwanda fulani yakipita katika mitaa ambayo unakuta baadhi ya wananchi wakilalamika. Nini huwa kinatokea?
Inategemea malalamiko hayo unayoyalenga yanalenga nini hasa. Kwa sababu kama taasisi tumekuwa tunapata malalamiko ambayo mengine ni inakuwa vigumu kweli kuamua. Labda nitolee mfano. Ukichukua kwa mfano kiwanda cha cement cha Wazo kilijengwa mwaka 1947. Wakati huo nyumba zilikuwa zinaishia Kinondoni, wanaita Kinondoni shamba, kwamba watu wanaenda huko ndo mashambani. Watu walikuwa wanatumia karibu masaa 6 mpaka 7 kutoka Kariakoo kwenda kufuata simenti Wazo. Sasa saizi wananchi wamejenga wakakizunguka kile kiwanda, halafu wanakuja kuleta malalamiko kwamba kiwanda kinachafua, wao wanapata madhara. Katika mazingira kama hayo inakuwa vigumu kweli kwa taasisi kufanyia kazi. Tunawashauri watu wa kiwanda watafute mitambo ambayo itapunguza hilo tatizo, lakini sio kwa kuwafungia, kwa sababu kimsingi sisi ndo tumewafuata kule. Sasa haya ni masuala ya kuingiliana kati ya masuala ya mipango miji na utendaji, matumizi ya ardhi. Sasa malalamiko mengine ambayo pengine yanaweza kuwa yanakuja, mengi yanaweza kuwa labda yanatokana na uwekezaji, kwamba mtu anapokuja kuwekeza tunategemea awe ana eneo maalum analotegemea kwenda kufanya hiyo kazi. Sasa bahati mbaya sisi tunatoa kibali cha mazingira, lakini kuna taasisi nyingine za serikali wanaotoa vibali vingine. Sisi ili tukupe kibali lazima tujiridhishe kwamba eneo unalotaka kwenda kuwekeza kwanza ni eneo lako, alafu linaendana na matumizi yaliyopangwa, yani yanaendana na land use plan iliyoko pale. Hatutegemei useme unataka kuweka kiwanda alafu naenda kuweka katikati ya makazi ya watu. Tunategemea katika matumizi, mipango miji wanasema eneo hili litakuwa la viwanda vya aina fulani, labda vikubwa, vya kati au vidogo. Eneo hili litakuwa makazi, eneo hili litakuwa maeneo ya taasisi za elimu. Kwa hiyo unapokuja kuomba kwetu kibali cha mradi wako, cha kwanza tunachokiangalia ni hicho. Alafu pili, tunataka utuambie hiyo shughuli unayotaka kwenda kuifanya ni ipi. Na hiyo sasa ndo tunapomtegemea mtaalamu atuandikie, atuambie wataenda kufanya nini. Baada ya hapo ndo tunakuja, tukishajiridhisha tutakupa kibali, tutamshauri waziri akupe kibali, alafu baada ya hapo utaendelea kuwekeza. Naam.
Kama mambo yakienda vizuri kabisa katika masuala ya usimamizi wa mazingira, maana yake Baraza la Usimamizi wa Mazingira haliwezi kumruhusu mtu kuwekeza kiwanda fulani katikati ya makazi ya watu, si ndio?
Naam, naam, haiwezekani.
Haiwezekani. Lakini mtakapompa mwekezaji katika eneo ambalo mmejiridhisha hapana makazi ya watu, alafu baada ya muda tunaanza kuona makazi ya watu yanakisogelea kile kiwanda, maana yake sasa tayari kunaweza kukaanza kuwa na athari kama ulivyosema.
Naam,
Tunarudi kwenye swala la mamlaka yako kama msimamizi wa mazingira kwa ujumla wake.
naam.
Mstari uko wapi sasa mnauchora kuhakikisha kwamba hawa sasa waliosogea wamesababisha athari wao, wamejisababisha athari wao wenyewe?
Ambacho tunaweza tukakifanya kama taasisi ni kuangalia namna ya kupunguza tatizo. Hatuwezi kuwazuia watu wanaojenga kusogelea kiwanda kwa sababu utaratibu wa kuruhusu makazi yaelekee wapi yanakuwa nje ya kwetu sisi. Wewe unapotaka kwenda kujenga utapata vibali kutoka kwa watu wa mipango miji na halmashauri ambako sisi hatuna mamlaka nayo. Lakini pale ambapo tunataka kiwanda tunaweka, kwa Kiingereza wanaita buffer, umbali fulani ambao tunasema kwa umbali huu kusiwe na kitu hicho. Lakini sasa tunategemea wasimamizi wengine na wenyewe wafanye hivyo, akiwemo yule ambaye amepewa hicho kibali cha kuendeleza hiyo sehemu. Sasa ikitokea taasisi nyingine zinashindwa kusimamia, sisi hatuwezi kusimamia kwenda kubomoa. Labda iwe ni kama mtu amewekeza kwa mfano kwenye mradi wa maji, tunasema unatakiwa uwe umbali wa mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji. Sasa hapo tunaweza tukasimamia kwa sababu iko ndani ya utaratibu wetu. Naam.
Napata shida sana Bwana Mbuta. DAWASCO mliwapa fine, wapiga fine kwa sababu alitiririsha maji yaliyoenda kuwaathiri wakazi.
Naam. Naam.
Lakini eneo fulani mmeliwekea ile buffer mpaka kwamba hapa ni eneo la matumizi ya kiwanda hiki fulani, si ndio? Hawa wamevuka mpaka ule mliouweka, wamejenga wananchi. Hamna namna ambavyo sheria yenu inawaruhusu kumwajibisha huyo mwenye mamlaka ya kuruhusu watu wajenge.
Kwa utendaji hatujapata kitu cha namna hiyo kwa ujumla. Ila tumekuwa tunapata malalamiko tu ya haya na utendaji wa viwanda kwamba wanatiririsha kwamba kuna baadhi ya shughuli tunaziruhusu, kwa mfano labda vituo vya mafuta vinatakiwa viwe na umbali fulani kutoka kwenye makazi ya watu. Sasa wakati mwingine matatizo tunayoyapata, walikuwa wanasema watatumia labda aina fulani za generator ambazo hazina kelele, lakini katika utekelezaji wanaweka generator zenye kelele. Kwa hiyo tunategemea wananchi watuambie, kwa sababu kuna sheria imetoa majukumu mbalimbali kwa kila mtu. Kwa hiyo wale walioko pale jirani ambao tunategemea ni kamati ya mtaa, ya kamati ya mazingira ya mtaa, wao wanakuwa ni walinzi wa kwanza wa kuangalia hicho kwamba huyu mtu anatoka nje ya utaratibu ambao ulikuwa umekubaliwa. Kwa sababu ile andiko la mradi linavyoandikwa linawashirikisha watu wote, kuanzia pale eneo ambapo kutakuwa kuna uwekezaji, majirani watakao kuwa pale na viongozi wa serikali walioko pale na zile kamati za mazingira mpaka linapokuja katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo kama kutakuwa kunaanza kuwa na ukiukaji, tunategemea wale watendaji wa mazingira, zile kamati za mazingira walioko katika lile eneo, wao ndio wa kwanza kusimamia, kwa sababu wana mamlaka kisheria ya kufanya hivyo. Sheria imeunda kamati za mazingira kuanzia ngazi ya mtaa au kitongoji, mtaa mjini, kitongoji vijijini, kuja kata, wilaya, mkoa mpaka taifa. Na hizo kamati zinafanya kazi vizuri. Naam.
Nakushukuru sana. Tukigeukia hoja inayofanana na hiyo ya swala la uratibu wa taka. Nafahamu kwamba halmashauri zina utaratibu wake wa kuratibu taka ambazo zimekuwa pia zikileta athari kwa namna moja au nyingine katika vyanzo vya mito, kwa sababu kunapotokea changamoto ya ukusanyaji na kuratibu taka, baadhi ya watu wanazitupa taka hizo katika mito na mito ile inaziba. Na mito ni eneo lenu la NEMC katika usimamizi, lakini pia umesema mapema kwamba chochote kinachotokea kinachoathiri mazingira, NEMC anatokea na kunyosha mkono wake. Sasa katika mitaa nipata nafasi ya kuzunguka na kujaribu kudadisi kwa nini mito imejaa matakataka, hali ikoje na maji yanatiririka. Na nikazungumza na mama mmoja ambaye alijaribu, labda tumsikie kidogo kabla sijakupa picha zile za matakataka yaliyojaa katika mto, alafu tarudi kuzungumza. Tumsikilize mama huyu anaitwa Agnes ambaye alizungumza nami akijaribu kuonesha ile kero ya taka.
Kama labda ndio halmashauri, kama sijui ndio mtaa wetu wa Kopa, wasimamie hili zoezi kwa vizuri kabisa katika ukusanyaji. Na yule mtu kama hataki, akakataa kutoa siku ya kwanza, akakataa kutoa siku ya pili, basi wamchukue hata wamlipishe faini, pengine ndio itakuwa fundisho, ili sisi wengine tusiathirike na hizi takataka, kwa sababu tunatoa hela zetu kwa wakati, na ndio maana tunalalamika. Maana tukiuliza tunaambiwa watu wengi huko hawalipi. Watu wengi sasa sisi tukija kwa wakati tunalipa. Kwa nini sisi tusulubike kwa sababu ya watu ambao hawataki kulipa? Wawachukulie hatua, kwa sababu kukaa na uchafu kama huu kwenye majumba sio vizuri. Tuna watoto sisi, tuna biashara ndogo ndogo hapa. Kama unavyojua mji wetu wa ujasiriamali ndio umetanda. Umeona? Kwa hiyo tunashindwa kufanya vitu vya maana. Wawachukulie hatua tu. Tena itakuwa vizuri, nadhani wakiwachukulia watu 10 hatua itakuwa kwa vizuri sana, na wengine watajirekebisha. Kama labda ndio halmashauri, kama sijui ndio mtaa wetu wa Kopa.
Haya, huyu mama anajaribu kuonesha picha halisi ya changamoto ambayo unaipitia katika swala la taka. Sasa nini kinatokea? Nilichojifunza ni kwamba hawa ambao wanakwepa kulipia, magari yanachelewa kwenda kuzoa taka, taka wamezitunza kwa muda, kinachotokea ni kwamba wanazitoa, yani wanapunguza mzigo sasa, wanaenda kuzitupa kwenye mito, na kuna baadhi ya picha zimeonyesha hapo kwamba mito imejaa. Katika mazingira kama hayo, NEMC mnafanyaje?
Kwa kawaida swala la udhibiti wa taka kwenye maeneo ya miji ni changamoto kubwa na ni shughuli ambayo iko chini ya halmashauri. Taasisi zetu zimekuwa zinasaidia katika kutoa maelekezo ya namna ya kupunguza hilo tatizo. Kwa mfano, kuhakikisha kila halmashauri inakuwa na maeneo ya kutupa taka. Kwa sasa kunakuwa kuna shida kidogo kwamba ukusanyaji wa taka, kwanza utupaji wa taka ni bure. Yaani mimi nikichukua taka zangu nikitaka kwenda kutupa, tulio wengi tunataka tutupe bure. Lakini yule anayekuja kukusanya taka anataka malipo. Kwa hiyo huwa kuna changamoto hiyo. Na tabia tulizonazo sisi, utupaji wa taka huwa tuna maeneo ambayo tunadhani hayawezi, sio hayahitaji usafi. Kwa hiyo utakuta tunatupa taka tofauti tofauti. Sasa changamoto zilizopo ni kwamba gharama za kutoa taka kutoka sehemu moja kupeleka mpaka kule zinakotakiwa kwenda kutupwa kwenye madampo kwa kiasi kikubwa ni mbali. Na bahati mbaya wengi wanaokuwa wazoaji wa taka wanakuwa hawana uwezo kifedha. Kwa hiyo na hii ulivyokuwa unasema swala la ukusanyaji wa taka kwenye maeneo ya mitaa linasimamiwa na serikali za mitaa, ambao wanatakiwa wawatambue wale wanaokusanya hizo taka na wawatambue wanapeleka sehemu gani, alafu kule wao watumie vyombo vyao kwenda kupeleka kwenye dampo. Kwa sababu gharama ya kutoka kwenye sehemu wanazokusanyia mpaka dampo ni mbali. Nadhani kilomita inaweza kuwa hata 20 au zaidi. Kwa hiyo tumekuwa na washauri halmashauri watengeneze madampo kila maeneo ambayo yatakuwa ni jirani na, kwa mfano mtu hawezi kutoka Tegeta afu akapeleka Pugu Kinyamwezi taka. Na wale wakusanyaji wadogo wanachokifanya, anakuja kwako kwa sababu amepata kibali cha kukusanya, atachukua taka, ataenda sehemu nyingine, ataenda kuzitupa ambako hakuna usimamizi. Kwa sisi shida tunayoipata ni hiyo, lakini tunachowaambia watu wa halmashauri watafute watu ambao wenye uwezo wa kukusanya taka na watafute mbinu za kuhakikisha taka zinakusanywa.
Unajua shida
Ikiwa ni pamoja na kunani kutafuta teknolojia za kubadilisha taka kuwa mkaa kwa mfano. Naam.
Wale wazoaji taka makampuni yenye uwezo mkubwa, na wenyewe wanakuambia wana vifaa vya kisasa ambavyo gharama yake ni kubwa. Manake wote utarudi ni mzigo kwa yule mzalishaji wa taka ambaye ni mwananchi, ambao tumewasikia wakilalamika kwamba okay, wengine wanalipa, wengine hawalipi. Kuna mtaa mmoja wanalipa 4,000 kwa mwezi lakini bado ni kubwa, mwingine analipa 2,000 kwa mwezi lakini bado ni kubwa. Changamoto kama hizo. Na swala la kuanzisha madampo kila eneo, nikiliangalia dampo la Pugu lenyewe naogopa kwamba tunaweza tukapata mji wenye madampo ya hatari kabisa
Kwa kawaida sisi kama taasisi tumekuwa tunashauri halmashauri zianzishe madampo ya kisasa ambayo yana uwezo wa kuchukua taka kwa miaka mingi.
ya sasa.
Sasa uwezo wa taasisi halmashauri nyingi kujenga hayo madampo ni mdogo. Lakini ukienda kwa mfano kama Mbeya, kuna madampo zuri la kisasa limejengwa ambalo litakaa miaka mingi. Ukienda Shinyanga, ukienda Dodoma, kuna madampo kama hayo. Lakini hao wengine bado wanaendelea, kwa sababu wengine wanajenga kwa pesa ya msaada. Tunaendelea kuwashauri wafanye hivyo, waandike maandiko ya mradi kuhakikisha kwamba, kwa sababu utakapokuwa na dampo zuri unaweza kuzalisha hata shughuli nyingine ambazo zinaweza kukuletea, kukuingizia kipato. Katika ngazi yetu sisi tunaishia kushauri hivyo, kwa sababu majukumu ya kukusanya taka yako kwao. Lakini ikitokea wakati mwingine tunatoa maelekezo utaratibu unaoweza kutumika kukusanya taka. Kwa mfano, tumetoa kwa kushirikiana na SUMATRA, tumewalazimisha vyombo vyote vya usafiri wa umma wawe na chombo cha kukusanyia uchafu mle ndani na wahakikishe wanaenda kutupa maeneo maalum. Sasa usimamizi huo tunaufanya sisi, lakini tunategemea tushirikiane na SUMATRA na polisi vyombo vinaposafiri huko barabarani. Ile tabia ya zamani ya mabasi kuchukua takataka na kutupa nje isiwepo, tuhakikishe kwamba maeneo tunayokwenda tunakuwa na tabia nzuri za kukusanya uchafu. Naam.
Na nilikuwa najaribu kuangalia picha kama hiyo, kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba tunapozungumzia kipindi cha mafuriko na hiyo ni njia ya maji, ikawa na mchango mkubwa wa kutokea mafuriko, sio?
Kwa kiasi kikubwa sana, yes.
Katika baadhi ya miji miji mikubwa iliyoendelea Marekani kule, kwa mfano New York, mito ambayo inapita katikati ya miji yenyewe imejengwa kabisa, wametengeneza zege, katengenezewa bonde lililo limesakafiwa, na kwa hiyo hakuna uwezekano wa kumomonyoka.
Naam.
Mlipata kufikiria kitu kama hicho katika mito ambayo inapita katikati ya miji? Kwa sababu kuiziba uwezi, ni namna tu ya kuitengenezea, kuiratibu ili kusudi isije ikafurika.
Ni kweli hicho ninachokisema ni kwa sasa hivi ndio kinafanyiwa kazi, hasa hasa kwenye bonde la Msimbazi, kwa sababu kumekuwa kuna shida ya udongo kutoka milimani kuja kuwekwa huku maeneo ya bondeni huku, kwa maana ya maeneo ya Msimbazi mpaka maeneo ya Jangwani pale. Kwa hiyo ule kina cha mto kimepungua. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna mradi ambao unaandaliwa ambao wanataka kwa Kiswahili sijui nisemeje, kudredge, kuongeza kina cha maji cha mto ili kusudi maji yawe yanapita kwa utaratibu kila siku, na wana mpango wa kuanzisha hizi fiber boat ziwe zinasafiri kwa njia ya maji kwenda mpaka Pugu.
Kuongeza kina cha mto pia.
Lakini hiyo ni njia ya kutatua tatizo la mafuriko yaliyopo Jangwani. Kwa maeneo mengine tumekuwa tunapata changamoto kwamba kwa kawaida wanaosimamia mito ni mabonde ya maji, yako kama 9 kama sikosei. Sasa tumekuwa tunapata changamoto kwamba kwa mfano uchimbaji wa mchanga kwenye mabonde ya mito. Wizara ya Madini wanahesabu mchanga ni madini. Wale watu wa Wizara ya Maji na mabonde ya maji wanataka kudhibiti kuwepo, kuhakikisha maji yanakuwepo yanapita kwa utaratibu maalum. Sasa wakati mwingine yale maji yanajaa kwenye mito kutokana na mmomonyoko, yanapunguza kina cha maji kupita maeneo hayo, matokeo yake kutakuwa kuna shida. Sheria yetu sisi inasema shughuli inatakiwa ifanye kazi, yani shughuli ya kibinadamu iwe umbali wa mita 60 kutoka kwenye high water mark. Sasa katika hali kama hiyo, sheria zote ni sheria za nchi. Kunahitaji kuwa na uratibu, tutengeneze makubaliano, tuangalie njia bora ya kuhakikisha hiki kitu kinafanyika. Kwa sababu na taasisi kama wana mazingira tunajua mmomonyoko ukitokea unapunguza kiasi cha maji, kina cha maji. Na kina cha maji kikipungua, maji yanaanza kusambaa, yanasababisha mafuriko kwa watu. Kwa hiyo tunatengeneza utaratibu wa pamoja wa kuangalia njia bora ya kuhakikisha tunapunguza hilo tatizo. Lakini pia tukumbuke mchanga kweli ni rasilimali nzuri kwa ajili ya ujenzi. Na Tanzania sasa hivi inajengwa karibu kila mahali kuna shughuli za ujenzi. Na wajenzi wanakuambia mchanga unaokuwa umepatikana kwenye mabonde ni mzuri. Kwa hiyo tunaangalia tusiwe kikwazo kama wana mazingira, tusiwe kikwazo cha maendeleo. Tuangalie njia bora ya kuhakikisha tunatumia rasilimali tulizonazo kujiletea maendeleo, ambalo ndio mpango mzima wa taifa na wa hifadhi wa mazingira kwa ujumla. Naam.
Katika hali ya kawaida mto unapopungua kina chake, uwezekano wa kufurika ni rahisi zaidi, si ndio?
Yes, yes.
Na wachimba mchanga Wao wenyewe ukiwauliza, nipata nafasi ya kuwasema sisi kwanza tunasaidia kuongeza kina cha maji ili kupunguza lakini tunazuiliwa kwa sheria ya mazingira.
Ni kweli, ni kweli ya mazingira,
Ndio unazungumza habari ya kuharmonize hizi sheria.
ili kusudi hiyo maendeleo tuendelee kuwa nayo. Lakini pia ukumbuke kuna maeneo, kwa mfano ukienda kwenye mto Mpiji kule wanakochimba mchanga kwa maeneo ya Dar es Salaam hapa, wakichimba kwa maana ya kutengeneza njia ya maji yapite, ikinyesha mvua hizi zinazo kubwa, ikinyesha mara moja, lile tatizo lote linarudia pale pale, kwa sababu mchanga unatolewa sehemu hizo zote unakuja kujazwa pale, matokeo yake hali inarudia ile ile. Kwa hiyo tunataka tuangalie namna nzuri ya kuhakikisha kwamba hatusababishi matatizo kwa watumiaji wa maji, sheria tulizo nazo, ili tuhakikishe kwamba tunajiletea maendeleo.
Na hapa ndipo naona wajibu na majukumu ya wataalamu na makampuni ya kufanya tathmini ya kimazingira. Naona kama haijafanya kazi yao sawa sawa, sio?
Kwenye miradi, kwenye maeneo kama haya hatujapata mwekezaji anayetaka kufanya hizo kazi hapo.
Haiwezekani mimi kama mtaalamu nikafanya assessment na nikaja tu na pendekezo
Ndio tunachotegemea. Hasa hawa tunaowasajili wanategemea watufanyie vitu kama hivyo, kwa sababu wao wanafanya kazi maeneo mbalimbali, na sio lazima iwe kwenye mito tu. Kwenye kazi wanazofanya nyingi za mazingira, popote wanapokuwa wapo, tunategemea watuletee taarifa kwamba nimekuta kuna hali hii hapa, tunataka mtufanyie kazi. Kwa mfano sorry, kuna paketi za damu zimeonekana ufukweni hivi karibuni. Waliotuambia ni wataalamu wa mazingira kwamba inaonekana kuna utupaji wa
taka hatarishi.
damu ambazo zinaonekana haijulikani, hatujajua zinatoka sehemu gani,
Kwa ina maana kwamba ni damu zime expire labda katika hospitali fulani, kutupa.
inaonekana zime expire, wakaamua kwenda kutupa. Sasa sisi tunachokiangalia huwa wanaweka alama katika hivyo vifaa tiba wanavyovitumia, tumbaini huyo nani aliyefanya hicho kitu, ili twende. Sasa hapo ndo swala la watu wa mazingira tutaingia hapo, kwamba hospitali zinatakiwa zina utaratibu maalum wa sheria yao namna ya kudhibiti taka za hospitali. Sasa inapotokea mtu amechukua taka kaenda katupa kama taka nyingine, kama mabaki ya chakula, huyu anatakiwa kuchukuliwa hatua kwa sheria tulizo nazo. Naam.
Nakushukuru sana. Carlos Mbuta, afisa mwandamizi mkuu wa mazingira kutoka Baraza la Usimamizi wa Mazingira Tanzania, NEMC. Na tuko naye hapa katika Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutakaporejea tutakuwa na hoja mbili matatu hivi za kumalizia mazungumzo yetu. Asante kwa kuwa nasi, ni Morning Trumpet. Naam, karibu tena katika sehemu hii ya mwisho hii ya Morning Trumpet kwa maana ya mada yetu siku. Na hapa studio tunaye Carlos Mbuta, huyu ni afisa mwandamizi mkuu mazingira kutoka Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira, NEMC. Yako mambo kadhaa ambayo tunazungumza hapa tukipata elimu na kufahamu nafasi ya NEMC katika kuhakikisha usalama wa kimazingira. Naam, Bwana Carlos, tunapoelekea kumalizia hoja zetu kadhaa ambazo tumekuwa tukizijadili hapa, kuna jambo hili la mita 60 kutoka katika vyanzo vya maji. Tafsiri yake imekuwa, naweza kusema, imekuwa ngumu kueleweka katika baadhi ya maeneo na kujua nani hatakiwi kujenga au kufanya shughuli za kibinadamu katika umbali wa mita 60 kutoka katika chanzo cha maji, na ni aina gani ya chanzo cha maji tunachozungumza. Hebu tusaidie kuifafanua sheria hiyo.
Okay, kwa kawaida chanzo cha maji kinatofautiana kati ya sehemu na sehemu. Wapo wanaochukulia chanzo cha maji kwamba ni bomba, na wapo watakaochukulia chanzo cha maji kwamba ni kisima. Lakini kwa sheria yetu tulionayo, tumekuwa tunaangalia chanzo cha maji kwamba aidha ni bwawa au mto au bahari, na tunaangalia pale ambapo maji yakishajaa, pale yanapofikia yakishajaa, ndio tunapima mita 60 kutokea pale. Na kwa sheria ya mazingira tunasema ni mita 60. Kwa sheria ya Wizara ya Maji na watu wa Bonde la Maji, wao wanasema ni mita 150. Na jamii wanaweza wakakubaliana kuweka umbali wowote ule wanaoutaka. Inaweza kuwa ni mita 200, wanaweza kusema sisi tunataka kuhifadhi chanzo chetu cha maji, tukaweka mita 200.
itakuwa haina ubaya, lakini hawatatakiwa kuchukua chini ya mita 60 kwa sababu sheria inasema endapo sheria zitakuwa zinakinzana, basi sheria ya mazingira ndio itakayokuwa na nafasi. Kwa hiyo tunachukulia mita 60 za sheria ya mazingira ndio itakuwa kipimo, lakini unaweza ukaweka 150, unaweza ukaweka 200, mtakavyokuwa mmekubaliana, kwa lengo la kuhifadhi chanzo cha maji. Na wasimamizi wa hicho kimsingi inabidi iwe kila mtu, kwa sababu kwa huko tunakoelekea upatikanaji wa maji unaweza kuwa na changamoto, hasa kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaendelea kujitokeza, na pia kwa sababu ya kuongezeka kwa watu na mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo tunatakiwa tuhifadhi vyanzo vya maji. Ukiongea na watu wanaoshughulikia na masuala ya maji, wanakuambia maji hayajawahi kuongezeka duniani, ni yale yale, kwamba mvua inanyesha, maji yanaingia ardhini, baadaye yanavukishwa, yanatengeneza mawingu, yanakuja, ile mzunguko ni ule ule.
Yanazunguka.
Sasa jinsi tunavyozidi kuongezeka, tunapunguza ule mzunguko, kwa sababu hata yale maeneo ambayo yalikuwa yanatumika kama hifadhi ya maji, kwa mfano kwenye maeneo chepechepe au tingatinga, tumeshabadilisha mengine, tumeweka makazi. Kwa hiyo yale maji ambayo yalikuwa yanaingia pale yakavukishwa, ule utaratibu unakuwa haupo, kwa sababu yote yatakuwa yameondoka. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo zitakuwa na hatari zaidi ya kukosa maji kuliko sehemu nyingine. Naam.
Bahari na maziwa ni sehemu pia vyanzo vya maji vinavyozungumzwa katika sheria hiyo.
Naam, naam.
Lakini tumeona hotels na majengo fulani fulani yakijengwa karibu sana au pengine hata ndani ya maji.
Kuna vibali maalum ambavyo vimetolewa, na hivyo vibali kwa mfano kuna baadhi ya hoteli wameruhusiwa kujenga vitu wanaita jeti kwa Kiswahili sijui nini, kwamba wanajenga miti halafu unaingia umbali labda mita 50 au 100 ndani ya maji. Sasa labda niseme tu kwamba sheria ya mazingira iliyoanza kuweka mipaka kikamilifu ni hii ya 2004 ambayo imeanza kazi mwaka 2005. Lakini kuna taasisi nyingine zilikuwa zimeanza kufanya kazi kabla ya hapo. Kwa hiyo wale tumewaambia wafanye monitoring au auditing, sorry, wafanye auditing ili kujiridhisha kwamba uwepo wao pale hauleti madhara kimazingira. Naam.
Naam, turudi kwenye hoja hii ya environmental assessment.
Naam.
Sio kwa Kiswahili tunasemaje?
Tathmini ya
Tathmini ya athari za kimazingira katika miradi tofauti tofauti.
athari kwa naam.
Tumesikia kwamba sasa hivi hata mkulima mwenye shamba anapaswa kufanyiwa hiyo tathmini ya kimazingira. Ni kweli?
Unajua sisi tumekuwa tunachukulia tathmini ya kimazingira zinafanywa katika ngazi mbalimbali. Unapoamua kujenga nyumba yako, unafanya tathmini, nijenge ikae vipi, isije ikazuliwa na upepo na vitu kama hivyo. Na kwa zamani watu walikuwa wanatanguliza kama mila kwamba kabla ya kujenga nyumba mahali hakikisha umepanda miti, ile miti ikikua maana yake miungu imekubali wewe uende ukakae pale. Lakini kimsingi ilikuwa ni tahadhari kwamba usije ukakaa sehemu ambayo utakosa hata kivuli, utakuwa na upepo na uweze ukaezua nyumba yako. Kwa hiyo tunategemea hata huyu mkulima anavolima ataambiwa alimeje ili ahakikishe kwamba udongo ule hauchukuliwi na maji. Sisi miradi ambayo tunasema inatakiwa ifanyiwe tathmini ya athari ya mazingira ni miradi mikubwa. Kwa mfano, mtu anayetaka kufuga kuku labda 200, sisi hatutamfuata kwamba awe na tathmini ya athari ya mazingira. Lakini mtu anayesema anataka kufuga kuku 500,000, tunajua ni eneo kubwa na anaweza kuwa na madhara kimazingira, kwa hiyo inabidi afanywe hivyo.
Ana eneo kubwa.
Mwenye mashamba makubwa tunategemea awe na vibali kama hivyo. Lakini sio mtu anayetaka kulima eka 5, 10, wala hawa, wanakuwa chini ya Wizara ya Kilimo na wao wana kitengo cha mazingira ambao tunashirikiana nao katika kutoa maelekezo wafanyaje shughuli za kilimo zisiwe na madhara. Naam.
Kumekuwa kuna malalamiko kwamba hata hao wenye mashamba tunayoita makubwa, na kwa sababu hatujajua ukubwa unaishia wapi au unaanzia wapi, udogo unaishia wapi, ili tuanze kuhesabu ukubwa. Kumekuwa na malalamiko ya makadirio ya gharama za tathmini ya mazingira.
Hilo tumekuwa tunapata kama tatizo sehemu kubwa. Lakini ikumbuke kwamba hizo gharama za kufanya tathmini ya athari kwa mazingira hazitolewi na baraza.
Zinatolewa na hao wataalamu washauri wanapokutana na wateja wao, na sisi hatuna kauli. Wakikubaliana kiasi fulani cha pesa walipe hivi, sisi hatuna kauli kwenye hilo, ila tunakuwa na kauli pale ambapo huyu tuliyemsajili anashindwa kufanya kazi ya mteja wake, alafu yule mteja akaja akatulalamikia, pale sisi ndo tunapoingia. Lakini sio kwenye makubaliano, walikubaliana kufanya kulipa labda shilingi 10, huyu amelipa shilingi 7, 3 hataki kulipa. Sisi hapo tutakuwa hatuna cha kufanya, ambacho wao wanaweza wakaelewana tukipewa taarifa, kwa sababu ili kazi ije kwetu lazima iletwe na mtaalamu, na yule hawezi kuileta kwa sababu hatujamsajili. Kwa hiyo watakavyokubaliana wataleta kwetu. Akija kwetu kulalamika, kwa nini nimempa mtaalamu wenu afanye kazi alafu hataki kuleta, tutamuita yule, atatuambia. Kama ikionekana swala hawajamalizana swala la malipo, hilo tutawaambia wamalizane kule afu, lakini tutakuwa na hizo taarifa. Kwa hiyo malalamiko ambayo yamekuwa yanakuja ni makubwa na kidogo yamekuwa yanakwaza na kuiharibu jina la ofisi, kwa sababu watu wamekuwa naamini ni watu wa NEMC ndio wanaosababisha hayo, lakini baraza halishiriki, halihusiki katika kufanya.
Sasa mnachoraje mstari kujiondoa kwenye ofisi kuchafuliwa kwa sababu tu ya hiyo migogoro ya wataalamu na wateja
Tulikuwa tunapata shida mwanzoni kwa sababu haya matatizo yameanza kujitokeza jinsi shughuli zinavyokuwa nyingi. Kwa mfano, watendaji wengi au watu tuliowasajili kama wataalamu wengi wameshakuwa wengi, kwa hiyo kazi zimekuwa chache. Unaweza ukawa unataka kufanya kazi fulani labda ya kujenga bwawa la maji, gharama ya mtaalamu mshauri kwa mfano akasema milioni 10, lakini yule anayetaka kujenga bwawa akasema hii gharama ni kubwa sana, akamtafuta mwingine ambaye pia tumemsajili ambaye pengine hajapata kazi kwa muda mrefu, anaweza akasema mimi nitajenga kwa milioni 3, lakini maana yake hatatumia wataalamu wanaotakiwa, kwa sababu uandishi wa kile kitabu unatumia wataalamu wengi. Unapokuwa umekadiria vizuri, maana yake wale wataalamu wengi watafanya kazi. Ukikadiria kidogo, maana yake kwa kiasi kikubwa ile kazi unaweza ukafanya wewe mwenyewe. Na kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kutokutilia maanani masuala yote ya kimazingira.
ili kubana matumizi?
Sasa hapo ndo tunapokuja si kupata shida kwamba tunaonekana wale kwa sababu tumewasajili sisi wanaonekana wanaweza kaamua tu hivyo na lawama inakuja kwetu. Lakini kwa sasa tunatengeneza sheria ambazo zitakuwa zinawabana kwamba hatutaruhusu mtu yani tunataka mtu anayefanya kazi fulani tumsajili, tumjue, na wale atakaoshirikiana nao wote tuwajue. Sio kwa majina yanayokuja kwenye karatasi, kwa kuwaona physically. Na tutakuwa tunawauliza maswali kulingana na utaalamu wao. Kwa mfano, labda unafanya uchimbaji wa mafuta, unatafuta mafuta. Sasa umesema nitamtafuta mtu ambaye anajua labda seismic, kitu cha zile hatua za awali. Lakini yule anayeratibu pengine hicho kitu hajui. Sasa wale watendaji wa baraza watapata nafasi ya kumuita yule mtu ambaye alisema ni mtaalamu wa seismic, aje awaeleze pale kwamba tuambie kitu nakifanyaje na utakavyokifanya utahakikisha vipi usalama wa mazingira. Kwa hiyo kama mtu alikuwa ameandikwa tu, maana yake hawezi kutokea na hiyo shughuli haitaendelea. Kwa kufanya hivyo, tunadhani tutapunguza lawama za watu na pengine kujenga taswira nzuri ya baraza. Naam.
Ila haitaondoa mgogoro kati ya mteja na mtathmini mwenyewe, kwa sababu utaona kwamba sasa mtaalamu anasema okay, nimebanwa, lazima hawa watu wawepo physically. Hata ile kazi ambayo ningeifanya mwenyewe sitaweza, lazima awepo mtaalamu, manake lazima nimlipe, manake mzigo wote huu sasa unarudi kwa mteja.
Sisi tutatoa bei elekezi ambayo itakuwa inaweza ikawa kama kutegemea na mradi. Kwa mfano, hatutegemei mtu anayejenga barabara ya kilomita 1 afanane na mtu anayejenga barabara ya kilomita 50 au 200. Tunategemea kutakuwa kuna bei elekezi ambayo itakuwa inatoa kama kima cha kuwagaidi makubaliano wanayoyafanya. Sasa lakini hayo makubaliano, ukumbuke uwezo wa kushawishi unatofautiana na inategemea na uwezo huyo mteja. Kwa hiyo tutategemea wao watatusaidia zaidi katika kufanya hivyo. Na kwa kufanya hivyo pengine kwa sababu tunatengeneza taratibu mbalimbali za kuhakikisha hawa wanaotuwakilisha huko kwa masuala ya mazingira wanafanya kazi kulingana na matakwa ya sheria na matarajio ya ofisi. Maana wao ndio jicho letu huko wanakokuwa. Kwa naam.
Swali la ufahamu tu. Na NEMC kama NEMC yenyewe haifanyi kabisa tathmini ya kimazingira katika miradi, bali ina commission wa hao wataalamu tu au
Wala sisi hatucommission, wala hatufanyi kwanza, halafu pili hatucommission. Isipokuwa tunaisa. We kama una mradi, let's say unataka kujenga kiwanda. Ukija kwetu tutakwambia ukitaka kufanya hiyo shughuli tafuta wataalamu washauri ambao tumewasajili kuanzia mwaka 2005 mpaka 2000, wako kwenye orodha.
wapo kwenye orodha?
Chagua yeyote unayemuona anafaa ili kusudi akuandikie hilo andiko la mradi, kwa sababu wewe hatutapokea. Na kama ni kiwanda, kwa utaratibu wa sasa tunatoa provisional clearance ya siku 3, kwamba wewe unakuja unasema nataka kujenga kiwanda, tutaangalia eneo lako tujiridhishe kwamba ardhi ni ya kwako kweli, umbali uliopo na makazi mengine, alafu baada ya hapo tutakupa provisional clearance. Na hiyo inakufanya wewe uanze kufanya shughuli za ujenzi. Kwa sheria iliyokuwepo kabla, yani hii sheria ya mazingira ilikuwa inaonyesha huwezi kuanza kufanya shughuli yoyote ile mpaka umepata cheti cha mazingira. Kwa hiyo tukikuta unasema unajenga kiwanda, tukakuta umesha kusanya mawe, umeanza kujenga msingi, ilikuwa ni kosa na unapewa faini. Lakini kwa sasa hivi ndio tumebadilisha, tunakupa hiyo provisional clearance ya siku 3, anza kujenga ndani ya miezi 6, hakikisha umekamilisha process zote ili kuhakikisha masuala ya uwekezaji yanaendelea. Naam.
Naam, Bwana Carlos, tamaa za kibinadamu kwa kisingizio cha ugumu wa maisha, vyuma kukaza na vitu kama hivyo yasababisha wakati mwingine watu wanafanya udalali hata katika maisha ya watu wenyewe. Sasa kuna ujanja ujanja unafanyika kwamba mtu anakuwa mjanja na uwezo na ubunifu na kuungaunga, wanasema wenyewe, akaandika andiko, si mtaalamu, lakini limeandikwa kitaalamu kweli kweli. Alafu kwa sababu hajasajiliwa anatafuta mtu wa kwenda kuwasilisha. Yani hao watu ambao mnataka kuwaona watakuja kama geresha tu, yani appearance, lakini katika hali kawaida hawatafanya ile kazi na wala hawakufanya. Mnachora vipi mstari wa wanasema quality assurance, ubora mnaupimaje?
Kwa kawaida mradi mpaka unafikia hatua ya kuwasilishwa ukiwa umeandikwa, una hatua nyingi.
Una hatua nyingi.
Kwanza, hatua ya kwanza lazima usajili huo mradi katika ofisi zetu tulizonazo. Tuna ofisi katika kanda tano. So tano. Tuna kanda ya Ziwa, ofisi iko Mwanza; kanda ya Nyanda za Juu, ofisi iko Mbeya; kanda ya Kati, ofisi ziko Dodoma; kanda ya Kaskazini, ofisi ziko Arusha; kanda ya Kusini, ofisi ziko Mtwara, na kanda ya Mashariki, ofisi ziko Dar es Salaam.
Natumai Dodoma sasa itakuwa Dodoma itakuwa makao makuu, sio kanda tu. Au
Itakuwa ni kanda bado, yani kwamba kwenye baadhi ya miradi tutashughulikia makao makuu.
sawa.
Sasa kule utaenda utasajili huo mradi, na unaposajili utatuonyesha aina ya mradi unaotaka kuufanya, unataka kufanyia wapi, alafu na hizo hatua, hiyo hatua ya usajili tutaichukua. Alafu tutakwambia mradi huu, kuna miradi mingine ni midogo. Kwa hiyo tutakwambia huu mradi huu tupe tu taarifa za msingi ili tumshauri waziri akupe cheti. Lakini ukileta hatua nyingine tutakwambia mradi huu ni wako, ni mkubwa, huu unabidi uende utupe hatua ya pili ambayo tunaita screening na sorry, scoping. Sasa katika scoping tunategemea wewe utuambie kwa undani huo mradi utakavyokuwa na utupe hadidu rejea, kwa maana terms of reference za shughuli utakayoifanya na wataalamu utakaoshirikisha. Sasa haiwezekani katika hizo hatua zote uziruke alafu tuletee kitabu tu hatua ya mwisho, haitawezekana. Kama yule ambaye amesajili mradi, kwa maana yule mtaalamu atakuwa hana uwezo akaamua kumtafuta mtu mwingine kule aandike baada ya kupita hizo hatua, itakuwa vigumu pengine kufuatilia. Lakini hatua ya mwisho, kwa sababu huyu aliyeandika anatakiwa aende eneo la mradi aongee na watu wa kule, na sisi kabla ya kumshauri waziri atoe cheti, huwa tunaenda kule kwenye eneo la mradi na kuongea na wale watu ambao yeye amewaandika humu kwamba ameongea, na sisi hatumwambii tutaenda kuongea na nani, tunamchagua yeyote katika ile listi iliyopo. Kama hajafika kule, tunamwambia wewe, huu mradi umeuandika tu somewhere, lakini hukufika kwenye eneo la mradi, kwa hiyo hatutamshauri waziri atoe cheti. Kwa hiyo naamini katika kufanya hivyo ni Vigezo vinaweza kuwa na udhaifu maeneo fulani, lakini tunaamini kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumedhibiti kuhakikisha kinachofanyika ni kile ambacho kinatarajiwa.
Urasimu ni neno ambalo wakati mwingine linatafsiriwa kama baya, lakini ni utaratibu. Haya yote unayosema ndio urasimu wenyewe wa kuhakikisha kwamba matokeo ya mwisho hayana athari.
Sawa? Naam.
Tunafanyaje sasa kuhakikisha kwamba hiyo michakato hiyo inakwenda kwa spidi ili hao wawekezaji isifike wakati wakaanza kusema kuwekeza Tanzania ni gharama kubwa kuliko kufanya biashara?
Hilo ni kweli, na bahati mbaya ni taasisi yetu ndio imekuwa inalaumiwa kwamba ina urasimu mkubwa. Lakini tulikuwa tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria. Sheria ilitengeneza kanuni mbalimbali. Mojawapo ya kanuni ya mwaka 2005 ya Environmental Impact Assessment Regulation ambayo ilikuwa imetoa muda wa hatua mbalimbali. Kwa mfano, ukishaleta screening ilikuwa inasema baraza linatakiwa litoe majibu ndani ya miezi 3. Ukileta scoping muda fulani. Ukienda kufanya andiko la mradi ilikuwa ni wewe, kasi yako kwetu haionekani. Kwa hiyo kwa ile muda ambao ulikuwa una nani, ilikuwa inafikia karibu miezi kama inaweza kufika kama 50 hivi,
Miezi 50.
ambayo ni karibu miaka
Hapo mradi haujaanza.
ilikuwa haujaanza. Sasa kutokana na, lakini sasa miwili ilikuwa sorry kama miaka miwili hivi.
Wanazungumzia zaidi ya miaka 4.
Sasa miezi 20 na kitu, ilikuwa ni kama 32 kama sikosei.
Miaka 2 maka miezi 20 na au miaka 3 tuseme.
Yeah. Sasa shida iliyokuwepo ni kwamba ukishaleta kitabu kwetu ndipo sheria inaanza kuhesabu huo muda. Kwamba wewe utakuja kuniuliza kitu fulani nimeleta, mbona sijapata majibu. Lakini kila muda ambao wewe unaufanya huko ulikuwa hauhesabiwi. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anakuja anasajili mradi kama leo,
Anaanza kuhesabu
anaanza kuhesabu. Lakini anahesabu ndani ya ule muda ambao sisi unahesabika kisheria. Tukimrudishia kwamba nenda kaandika hilo andiko yani ile kazi yenyewe, sheria haihesabu. Lakini mwingine anaanza kuhesabu kwamba ni sisi tunachelewesha. Kumbe ni yule mtaalamu mshauri hajapata muda wa kuandika hiyo kazi kule. Na wengine wamekuwa wanachukua zaidi ya miaka 2, wengine wanachukua zaidi ya miezi 6 kufanya ile kazi ya kuandika hiyo kabla ya kuwasilisha. Akishawasilisha kwetu ndio sisi tunaanza kuhesabu ule muda ambao uko kisheria. Sasa hiyo bado ilikuwa inaleta, inaonekana ni urasimu. Lakini kwa sasa ndio nasema tumetengeneza utaratibu ambao utapunguza hicho kwa kiasi kikubwa. Ikiwepo kwa mfano kiwanda alikuwa anaweza kukaa miaka hiyo tunasema miezi 24 akisubiri awekeze. Lakini sasa tunatoa kibali ndani ya siku 3 kwamba aanza kuwekeza ndani ya miezi 6, hakikisha amemaliza hicho kitu na anapata kibali na waziri anampa kibali, anaanza kuendelea.
cha kwanza mradi. Ndani ya siku 3 anapata
Kibali, provisional clearance.
cha kuanza assessment au
Kwanza uwekeza, yani si anataka kujenga kiwanda. Huyu anayeweka kiwanda ni mtu mwenye hela yake na uwezo wake, ndo anayepata hicho kibali.
Sawa.
Lakini ile process ya kuandika EIA inafanywa na wataalamu ambao tumewasajili. Naam. Lakini ikumbukwe hizo provisional clearance ni kwa ajili ya viwanda tu. Mtu mwingine mradi wa uchimbaji wa madini, sijui mradi wa barabara, wenyewe wanaenda kwa utaratibu ule ule wa zamani. Lakini tumepunguza ule muda wa kisheria, tumefikia karibu nusu, ambayo nadhani inaweza kuwa kama miezi 12 kama sikosei. Sikumbuki vizuri ya.
Hakuwezi kuwa na wasiwasi kwamba pamoja na kupunguza kukaanza tena kucompromise na quality na vitu kama hivyo.
Tumepunguza muda ambao sisi tunafanyia kazi lile andiko ambalo umetuletea. Lakini sio muda, sio ule ubora wa kazi unayofanya wewe. Kwamba huo kupunguza muda ni ukituletea document, kwa mfano ilikuwa inasema ukae miezi 6 ukisubiria. Sasa badala ya miezi 6 sisi tunasema inaweza kukaa labda wiki 2 3, inategemea ukubwa. Maana kuna baadhi ya document nyingine zinaletwa zina kurasa pengine 400. Kwa hiyo inakuwa shida kidogo kusema uzifanyie kazi kwa haraka haraka. Naam.
Naam, huwezi kuzungumzia mazingira bila kutaja swala la matumizi ya mkaa ambao matokeo yake ni ukataji wa miti na ambao waratibu wakubwa ni TFS, wakala wa misitu. Na kumekuwa na hamasa ya hapa na pale kuhakikisha kwamba watu wanapunguza matumizi ya mkaa, kuhamia kwenye gesi na nishati mbadala.
NEMC mnafanyaje kazi na mamlaka hii ili kuhakikisha kwamba hiyo misitu inabaki salama? Manake pamoja kwamba wao ni watunzaji, lakini ikiathirika NEMC mnaingia kama mnavyosema,
Yeah, actually tumekuwa tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa, yawe ya baharini, msitu, sijui wanyama pori huko sehemu mbalimbali. Tunajua kuna taasisi zinazofanya huko, lakini na sisi tunaingia. Lakini tumekuwa tunajitahidi sana pia kuhakikisha nishati mbadala inatumika katika kutumia badala ya mkaa. Kuna tafiti mbalimbali ambazo tulikuwa tunaziendeleza. Kwa mfano, kuna utafiti ulifanywa na Benki ya Dunia wa namna ya kutengeneza mkaa. Kama tukichukua labda mfano tani 12 za kuni ukaweka kwenye tanuru la kawaida, unataka kutengeneza mkaa, tani 8 zilikuwa zinapotea, tani 4 ndo unazopata mkaa. Utafiti huo baada ya kufanyika ukaonyesha kwamba katika zile tani 12 unaweza kupata tani 8 mkaa, alafu tani 4 ndo zikawa zimepotea kwa sababu ya utengenezaji. Itategemea lile tanuru lako lilivyolijenga umelijengaje. Sasa hiyo tumekuwa tunajua watu wanatengeneza mkaa kwa matanuru ya kienyeji. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuwafundisha zile kutengeneza hayo matanuru mazuri ili kupunguza kiasi cha miti ambayo atakuwa anaipoteza, kwa sababu kama ulikuwa unatengeneza tani 12 unapata tani 4, lakini sasa tani 12 unapata tani 8, maana yake mkaa utakuwa umepatikana mwingi zaidi na miti michache.
na miti michache.
Lakini pili, tunategemea kutumia nishati mbadala ili kuhakikisha miti inapona. Sasa hii nishati mbadala imekuwa inalenga katika majiko banifu, majiko sanifu, imekuwa inalenga katika kutumia takataka kutengeneza mkaa ambazo wanaita briquettes, na pia tumekuwa tunalenga katika kushirikiana na watu wenye makampuni haya ya gesi watengeneze mitungi ambayo inaweza wakaihimili watu wa kawaida wengi. Sasa kuna mafanikio makubwa kiasi. Kwa mfano mitungi wameweza kutengeneza, kuna vimitungi vidogo kama vimikebe vya kupulizia dawa za mbu. Sasa kile kinaweza kikatumika kwa siku 3. Ukimwambia mtu wa kawaida kinauzwa shilingi elfu sijui ilikuwa 5, sikumbuki vizuri bei. Ukimwambia mtu wa kawaida mkaa nao tumia kwa siku 3, akilinganisha na kile kimtungi, utakuta kimtungi ni bora zaidi kuliko ule mkaa nao nani.
Ni bora kile kimtu.
Kwa sisi tuna promote hizo technology, lakini taasisi nyingine zinaendelea kusimamia majukumu yake kama kawaida. Kwa sisi tunaamini tukipromote hizi technology tutatumia hiyo miti iliyopo kwa manufaa zaidi kuliko hali inavyotumika sasa. Naam.
Nakushukuru. Tukimalizia hapo, katika hali ya kawaida, maana tuko uraiani, tunaishi huko, sisi ndio watumizi wa mkaa na ndio watumizi wa gesi. Katika hali ya kawaida tunayo hiyo tunayoita nishati mbadala, ukiacha gesi ambayo kidogo gesi imeshasambaa sana na juhudi zinaendelea. Na tunaona hata watengenezaji wa chips sasa hivi wanatumia gesi katika baadhi ya maeneo mengi. Lakini hiyo tunayoita nishati mbadala, ni kwa nini inaishia tu kwenye miradi ya utafiti? Inaishia, yani hakuna ile mass distribution, hatuoni hiyo nishati mbadala. Kwa nini? Hao watu wanakutana na vikwazo au inakuwaje?
Sina uhakika sana kama ni vikwazo, lakini pengine labda ni zile taarifa hazisambai kwa wakati. Kwa mfano
Kwa nini kama jambo ni zuri taarifa zake zisambae? Kama ambavyo gesi tunaona sasa hivi kila familia ina mtungi walau mmoja miwili ya gesi, sio? Karibu.
nashindwa kusemea kwa uhakika tatizo hasa ni nini, lakini najaribu kuangalia kwa mfano watu wanaochoma matofali hao walikuwa wanatumia kuni nyingi sana, lakini tukaanzisha utaratibu, ilikuwa mwaka 96, watumie pumba za mpunga kuchoma matofali. Sasa maeneo ambayo tulienda kuanzia kutoa hiyo elimu ilikuwa ni Kilombero, na ndani ya mwaka mmoja watu walikuwa akisha koboa mpunga anachukua pumba zile za mpunga anaenda kutupa kwenye shamba la mwingine, kwa sababu ilikuwa ni kero.
Kwa hiyo kulikuwa kuna ugomvi, mtu wakati wa kiangazi mtu kulinda eneo lake kuhakikisha halitupi, hazitupi, hazijawa rafiki.
Pumba hazitupwi kwa sababu hazijawa rasilimali.
Lakini baada ya kubadilisha hiyo, ikaanza hiyo biashara, ndani ya miezi mitatu watu walianza kuuza pumba za mpunga, zile pumba kwa shilingi 100, kwamba nataka kwenda kuchoma tofali, njoo uchukue pumba shilingi 100. Kwa hiyo kila mtu akawa anatamani aende ikatupwe kule kwake. Baada ya kama miezi 6 ile teknoloji ikaanza kutumika Mwanza, lakini sisi tulianzia Kilombero. Tuna mkaa tunaitaga mkaa wa majani ambao unatengenezwa kutokana na majani na udongo ambao ulikuwa una calorific value kubwa zaidi kuliko mkaa wa kuni, kwa sababu udongo ulikuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kukusanya, kuretain joto kuliko kuni za kawaida, mkaa wa kawaida. Lakini sasa wakati mwingine wataalamu wanabishana kidogo, wanasema makili utengeneze ule mkaa ulikuwa unahitaji mlenda. Watu wakawa wanasema mimea ya mlenda itaisha. Lakini wanasema no, sisi hatutegemei mmea wa mlenda uishe kwa sababu kuna mimea kama bamia ambayo na yenyewe ni mlenda na inaweza kukua ndani ya miezi 3. Kwa hiyo badala ya kusema itaisha, maana yake utasema italimwa zaidi.
Pandeni.
Lakini baadaye wakabuni tena teknolojia nyingine ya kutengeneza briquettes ambazo unachukua taka unazicompress alafu unapata. Kwa hizi teknolojia pamoja na kwamba unasema zinapata kikwazo, ni publicity ndio inakuwa ya shida. Na bado watu wanaamini ukitumia huu mkaa mbadala hupati vitu unavyotegemea. Kwa mfano, walio wengi hawaamini kwamba ukichoma nyama kwenye mkaa huu mwingine itakuwa na ladha sawa na kwenye mkaa wa kawaida. Kwa hivyo vitu bado vinakwaza tusifikie hayo matarajio. Naam.
Nakushukuru sana Bwana Carlos. Vinginevyo kama una jambo ambalo usingependa kuondoka kabla hujalisema. Nakushukuru.
Yaani ambacho naweza kusema ni kwamba unajua sasa hivi tunaongezeka sana kwa maana ya kuzaliana. Na kila tukiongezeka maana yake tumeongeza tumbo la kulisha, na uwezekano wa kumlisha kwa uzalishaji huu tulionao unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo na mimi binafsi huwa napata hofu kwamba inawezekana zile yale tulikuwa tunasoma huko zamani, survival of the fittest, inaanza kuapply sasa kwamba watakao kuja watoto, yule mwenye uwezo wa kupiga kiwiko kuhakikisha mwenzake anyanyuki utakuwa mkubwa zaidi kama hatutahifadhi mazingira leo hii ili waje waweze kuishi salama.
Ndio nataka
Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kwamba tujaribu kutumia rasilimali kwa uhakika. Bahati mbaya matumizi yetu mabaya ni ulaji usioendelevu. Mimi nikitoka nyumbani nanunua vitu njiani vingi ambavyo sikuvitarajia, labda kwa sababu ya urahisi unakuta mtu amepitisha, umenunua labda nguo, unafika nyumbani unakuta hiyo nguo haikutoshi, unampa mtu mwingine, unaonekana kama una huruma, lakini kwa sababu kupangilia matumizi, tunazungumzia juu ya plastic, shida ni kubwa, lakini bado watu hawaelewi.
haikutosha.
Kwa mfano plastiki nyingi watu wanatumia kuwashia moto nyumbani. Madhara yake kama wanaopika mara nyingi ni kina mama, wanaweza mimba zikaharibiwa, wanaweza kupata watoto wenye uzito pungufu, wakapata magonjwa mbalimbali ya mfumo wa hewa. Lakini hivyo vitu wengi watamsingizia mtu labda mjirani mbaya au nini, lakini kumbe ubaya tunautengeneza nyumbani. Lakini ambacho mimi nataka nihitimishe niseme tupangilie matumizi yetu ili tuhakikishe kile kidogo tulichonacho kinatusaidia. Naam.
Nakushukuru sana Carlos Mbuta, afisa mwandamizi mkuu mazingira kutoka Baraza la Usimamizi wa Mazingira Taifa NEMC. Nakushukuru sana kwa kushiriki nasi. Asante mtazamaji, pia tumefikia mwisho wa mada yetu ya siku tukiangazia masuala ya mazingira na usimamizi wake kwa ujumla, tukiangazia mambo tofauti tofauti.
Asante sana.
Hii ni Morning Trumpet Live Entertainment, ndio itakuwa sehemu ya mwisho wa Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegea. Asante kwa sasa.